Majina naitwa Veronica Chalo, ni mfanyabiashara maarufu katika soko hili la samaki. Na nimefika hapa kwenye muda wa saa 1 asubuhi, sikuona ndege wa aina yoyote ile. Nimefanya usafi, nimemaliza, nimekaa takriban muda wa saa 4. Nashangaa kumuona bundi ametua katika soko letu hapo juu. Amekaa, amekodoa macho makubwa, tunabaki tunashangaa. Watu tukakusanyika kumwangalia, tunashangaa kwa sababu ni jambo geni kwetu. Bundi kama bundi hawezi kuingia sokoni hivi hivi. Kwa hiyo katika ulimwengu huu kuna mambo mengi. Kwanza kabisa wanasema bundi kama bundi hata akitua nyumbani kwako usiku akatua juu ya bati akilia, inaashiria kwamba kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea, aidha msiba au maradhi. Sasa tunashangaa kumuona bundi ametua katika soko letu hili, na sisi ni wafanyabiashara. Humu ndani tuko mchanganyiko watu wengi, hatuwezi kujua amekuja kwa mazuri au mabaya.
Anaitwa Mariam Kapalamba, ni mfanyabiashara katika soko kubwa la samaki Tampele hapa kliniki Mwanza. Sisi kama wafanyabiashara tumeingiwa na hofu kwa sababu bundi sio mnyama mzuri, tofauti na wanyama wengine wowote ambao tunaishi nao kwenye jamii ya kawaida. Unaweza ukamwona mbwa lakini usishangae kwamba mbwa amekuja nyumbani kwako. Mbwa ni mnyama wa kawaida ambaye anaweza kaleta ulinzi ndani ya nyumba yako. Unaweza ukamwona ndege, ndege ni ishara ya upendo katika familia kwamba ndege kaja, au ukamwona njiwa usishtuke. Bundi katika historia ambayo mimi nakuwa toka nikiwa mdogo ama nilikozaliwa kijijini kwetu Kyela huko, uwaga bundi akitokea nilikuwa naona wazazi wetu kwamba wanashtuka na wanaitana kwamba leo ametokea bundi katika familia yetu, yani katika himaya yetu, kwamba bundi anaashiria kitu kibaya. Yani inaweza ikatokea labda msiba, mwanafamilia akaondoka, kwa sababu bundi sio mnyama mzuri. Kwa hiyo hata sisi wafanyabiashara baada ya kuona, mfano mimi nilipokuja nikaona watu wamekusanyika, wamejaa, nikauliza ni nini, kuna mwizi ama kuna jambo gani ambalo linafanya watu wamejaa wamerundikana sehemu moja. Ndio nikaja kugundua kuna bundi. Sasa kuja kuangalia bundi huko juu ya paa. Sasa nikauliza chini huku tunafanya biashara, kuna meza zetu ambazo tunaweka samaki tunauza. Sasa bundi amekuja amepaki juu, haieleweki aliingia muda gani. Juu ameingia usiku au ameingia mchana, ameingia asubuhi. Je, huyu bundi ni wa kawaida? Kwa hali ya kikawaida tunajiuliza sisi kama wafanyabiashara, bundi au kama wanavyosema kwa imani za kishirikina, je, huyu bundi ametumwa? Na kama ametumwa, je, ametumwa kwa nani katika hili soko letu? Kwa sababu hapa kuna wafanyabiashara wengi, si chini ya wafanyabiashara 200. Na kwa hiyo tunaulizana ni nini, je, nini kitatutokea katika soko letu kubwa kama hili la samaki? Bundi kama mnyama bundi kiukweli hafurahishi kwenye jamii za watu. Madhara kwenye soko letu, labda mfanyabiashara mwenzetu mmoja hapo akaiaga dunia, ndio kitu ambacho sisi tumekuwa na wasiwasi nacho.
Naitwa Christina Julius Maginga, ni mfanyabiashara soko la Tampere. Kwa uhitaji wetu sisi kwa tafuta nyie ni kwamba tumepata shida ya kutua na bundi sokoni, na wakati ni mchana ambao tuna hofu kwamba kuna shida gani. Maana yake kitu ambacho hakiwezekani bundi kutua mchana na wakati watu wakiwepo sokoni kwa wingi huo. Kwa hiyo tumeona tukatafuta watu kama nyie kuja kutusaidia. Na bundi huwa haashirii nia njema kwa sisi Waafrika. Wengi tunaona bundi sio mnyama mzuri, si ni ndege, maana hajulikani ni ndege au ni mnyama. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuwatafuta nyie na nyie mtusaidie kwa hili. Sio nzuri, ni mbaya. Popote, hata kitua nyumbani, akitoka popote, bundi mchana lazima mpate hofu. Kwa popote, uwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni popote. Kwa sababu ni ndege ambaye tunamchukulia imani mbaya kwa watu tulio wengi.
Kwa majina naitwa Bungusi Makori Migire. Mimi ni katibu wa soko hili la samaki la Tampele. Kuhusiana na kuonekana kwa bundi huyu ndani ya soko letu, kwangu mimi ni watoe hofu kwenye biashara, sababu bundi ni ndege ambaye ni miongoni mwa ndege spishi za ndege za nchi hii, na kimsingi ndege huyu ana tabia ya kulala wakati wa mchana, lakini anachunga wakati wa usiku. Analala mchana, anachunga usiku, sababu kibiolojia huyu ndege ana uoni hafifu wakati wa mchana, lakini usiku ana uoni angavu sana. Lakini pia ni ndege tofauti na ndege wengine, hategemei chakula cha nafaka kama ndege wengine. Huyu anaishi kwa kutegemea chakula ambacho kutokana na wadudu na ndege wadogo wadogo. Na kwa sababu hiyo, mimi nadhani hata uwepo wake kwenye soko letu pengine inatokana na taa zetu zilizofungwa kwenye soko, kwa sababu taa ni angavu, ni spotlight.
Na wakati huu wa mvua wale wadudu ambao ni jamii ya kumbikumbi wana tabia ya kuruka kuja kwenye taa, na hisi basi alikuja kula chakula hicho na akaona ameshiba, amepata sehemu ya kupumzika. Sidhani kama ana shida yoyote. Kwa nadhani watoe hofu wafanya biashara wetu, huyu ndege amekuja kwa ajili ya chakula, akimaliza ataondoka, hana madhara yoyote, tuendelee na biashara kama kawaida.
Na ndege huyu anatajwa sana kuhusika kwenye, anahusishwa na imani za kishirikina. Labda kwa upande wa hilo wewe unazungumziaje?
Ni kweli katika jamii yetu tumekuwa na dhana hiyo kwamba bundi ni ndege anayetumika kwa ajili ya ushirikina, lakini mimi nadhani ndege huyu ni miongoni mwa ndege wengine. Kama tunavyofahamu Tanzania tuna ndege wengi sana, spishi nyingi za ndege, na huyu ni miongoni mwa ndege, lakini tabia yake ya kutembea usiku na kupumzika mchana ndio nadhani ambayo inasababisha watu kudhani kwamba ni ndege wa kichawi.